Wewe unaweza kaniambia wewe ni nani na umekuja kufanya nini kwenye chumba changu? Wewe ni mwizi eh?
Hapana, mimi sio mwizi.
Kama wewe sio mwizi, wewe ni nani?
Hapana blaza, mimi sio mwizi. Ngoja tu nikwambie ukweli, mimi ni mchepuko wa mkeo.
Wewe unasema nini wewe?
Blaza, umeona hizi funguo hizi hapa? Hizi kanipa mkeo. Kwa hiyo mimi nakujaga huku naingia, nafanya jambo langu, nikimaliza naondoka. Make kaniambia wewe haupo, haukai Bongo, uko South huko na nani unafanya mishe mishe zako.
Wewe sikiliza, usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Umeona tumelala, unaingia humu ndani uje kuiba. Umesikia mimi nimetoka South Africa huko nimerudi na minoti, unakuja kuniibia, si ndio? Wewe, mimi na mke wangu tuna miaka takriban 4, hajawahi kunisaliti hata mara moja. Wewe, alo wewe, sisi watu wengine ni wabaya sana wewe.
Mkeo mimi nakujaga hapa nalala, afu isitoshe mkeo aliniambia wewe una nani unafanya kazi huko nje. Wewe si unafanya kazi South kule, wewe management kwenye apartment sijui uko, sijui unasimamia simamia sijui ni mkurugenzi.
Ni mimi.
Ah, sasa mimi hayo yote nimejuaje bro?
Sikiliza wewe, sawa? Kwanza mke wangu amelala, sijui unanielewa. Nikisema nimwamshe hapa afu aniambie wewe ni mwizi tu akujui, nitakuua. Alafu pili, sawa, mke wangu mimi nina miaka naye 4, hajawahi kunichiti hata mara moja. Kwa hiyo sitaki kuniletea hizo zako. Mimi hujanijua tu wewe. Mimi sio mtu mzuri wewe.
Nisikilize blaza, angalia namna kama utanipisha au utakaa sehemu ujifiche uone mkeo kama anijui.
Sikiliza. Natoka hapo nje, nakaa nasikilizia. Ole wako hicho unachokisema. Unamwamsha mke wangu, alafu mke wangu hakujui wewe. Utajua kwa nini nilikaa South Africa huko naziona shaba zinapigwa fiu, alafu mimi nimetulia tu. Mimi ni muuni.
Baridi, we kaa hapo na kuahidi sitokuangusha kwa hiyo. We sikilizia tu blaza.
Fungua.
Ngoja nifungue. Mimi nakwambia funguo hii ni hapa. Sasa mimi funguo nimetoa wapi? Hii funguo nimetoa wapi? Nakwambia mimi hapa mchepuko wa mkeo unabisha. Blaza, pisha, kaa pale uone. Na usikilize, usiondoke. Sikilizia sauti, usikilize mkeo anapoitikia. Sawa? Si uniamini? Ngoja nikuonyeshe a good work. Ah, nikalala. Wewe mwanamke mchumba, amka basi. Eh? We, hebu amka bana. Hujanimisi?
Umechelewa.
Asa mimi nimechelewa kule, mambo yangu yalikuwa hayako sawa. Toa basi hizo nguo. Tupa huku. Unataka unikatishe vibe.
Jamani.
Wewe tupa. This man. Hapa blaza nadhani ataniamini. Blaza. Blaza. Umesikia? Umeniamini? Eh? Nilikuwa nakwambia mkeo mimi mchepuko wake uniamini. Nadhani umejisikilizia mwenyewe, umejionea mwenyewe. Hata ukimwangalia hapo, si ulimwacha alikuwa kavaa haka haka haka, si ndo kanguo kake haka anakokuwa amevaa. Si umeona sasa hivi hapa hana kitu chochote, hana kitu. Umeona? Kwa hiyo mimi nishamaliza jambo langu. Nashukuru sana kakaangu kwa kunielewa. Nadhani umejionea wanawake ndo alivyo. Mimi nachukua kafunguo kangu kama kawaida. See you again.
Yaani kwa kweli nimeishiwa power.
Umeishiwa power eh? Basi blaza, pamoja basi ndugu yangu. Pamoja sana.
La, ama kweli usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yaani mimi niko huko South Africa nahangaika, napambana na koswa na mashaba, kuna fujo Pretoria huko. Kumbe mke wangu huku nyuma anafakanyuliwa tu na boya boya tu, yani nimeshindwa hata kumkunja kumtia vichwa. See.
Wewe. Wewe. Kumbe kweli. Nyoko nyoko.